Naitwa Engineer Juma Kijavara, meneja wa bandari ya Mtwara. Bandari ya Mtwara ni mojawapo kati ya bandari tatu za mwambao ambazo zipo Tanzania. Bandari nyingine ni bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Tanga. Kwa hiyo bandari ya Mtwara tunasema ni bandari ya tatu kwa ukubwa baada ya bandari hizo mbili. Ila bandari ya Mtwara ni bandari ambayo ina kina tunaweza ambacho tunasema ni halisi, toka ijengwe haijawahi kuchimbwa. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema ina natural depth. Bandari ya Mtwara ilianzishwa mwaka 1953 na uwezo wakati ule inaanzishwa ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kupitisha tani 400,000 kwa mwaka, lakini uwezo wa bandari unategemeana sio tu na kina, japokuwa na mambo haya, kuna mambo kadhaa ambayo yanaleta kuifanya bandari iwe na uwezo mkubwa kama hivyo kina, ila mitambo pia ndio kitu muhimu sana ambacho kinaweza kuhudumia mzigo kwa wakati. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza tukasema hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya wakati ule mwaka 1953 kwa ajili ya hizo tani 400,000, lakini kiuhalisia kwa sasa bandari ya Mtwara ina uwezo wa kuhudumia zaidi ya hizo tani 400,000. Malengo ya bandari ya Mtwara ni kuhudumia ukanda wa kusini wa nchi yetu pamoja na kusini ya bara letu hili katika ubora na hali ya uhakika. Utendaji kazi katika bandari ya Mtwara. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tunaona kwamba shehena katika bandari ya Mtwara ukiilinganisha imeendelea kupanda. Mwaka 2014 na 2015, huo ni mwaka wa fedha, tunaona kwamba shehena ilikuwa ni tani 296,577 ambayo ilipita bandari ya Mtwara. Lakini ukilinganisha kwa mwaka wa fedha 2017-18 unaweza ukaona kwamba ni shehena tani 363,287 ambayo imepita bandari ya Mtwara. Shehena hizo ni shehena tofauti, japokuwa bandari ya Mtwara inategemea zaidi usafirishaji wa korosho, ambapo kidogo msimu uliopita tulipata changamoto, japo korosho hizo tumeanza kuzisafirisha msimu huu, ila bado performance yetu tukiilinganisha kwa kuwa tulikuwa na mizigo mbalimbali ya cement. Vile vile unaweza ukaona kwamba wakati ule wa utafutaji wa gesi bandari ya Mtwara ndio ilitumika kwa kiasi kikubwa kwenye kushusha na kupakia mizigo mbalimbali kwa ajili ya uchimbaji wa gesi na viwanda vya simenti. Wakati kinajengwa kiwanda cha Dangote na kuna kiwanda cha Wachina cha Mtwara pia kilitumia pia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa bandari ya Mtwara kwa katika hali hiyo. Na katika kuhudumia shehena mwaka wa fedha 2016 2017 bandari ya Mtwara pia iliweza kushusha zaidi ya magari 600 ya kiwanda cha cement cha Dangote ambayo sasa hivi anayatumia kwa ajili ya usafirishaji na upakiaji wa simenti yake. Kwa hiyo unaweza ukaona si tu kwamba bandari ya Mtwara ina uwezo wa kuhudumia shehena nyingine, pia ina uwezo wa kuhudumia shehena kama hizo za magari. Kwa mwaka uliopita bandari ya Mtwara imehudumia zaidi ya meli 141. Hiki ni kiwango kikubwa sana ukilinganisha na meli zilizohudumiwa mwaka wa fedha 2018 19 ambacho kilikuwa ni meli 61 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani bandari ya Mtwara ilihudumia meli nyingi katika kipindi hiki.
Na meli hizi tunaweza huwa tunaziweka kwenye makundi mawili, ni meli za mwambao na meli ambazo zinakwenda mataifa mengine mbalimbali, yani tunasema deep sea vessels and coastal vessels. Kwa hiyo kwa ujumla wake bandari ya Mtwara ilivuka lengo lake la kuhudumia meli kwa zaidi ya 100% kwa sababu ilikuwa inatakiwa ihudumie meli 60 lakini imehudumia meli 141. Na uwezo wa bandari kwa sasa, kina cha bandari yetu ni maji yakitoka ni 9.5. Hii kwa Kiingereza tunasema draft ya bandari yetu ni 9.5, na maji yakijaa tunakwenda mpaka kwenye 12, na hii ni bila kuchimbwa. Meli ambazo kwa sasa zinaweza kuhudumiwa ni zile zenye urefu wa mita 230 ambazo zinaweza kuingia bandarini kwetu. Meli ya mwisho kuingia iliingia mwezi Agosti tarehe 22, ambayo tulivunja rekodi kwa bandari yetu, ilikuwa MV Christiana, ilikuwa ina mita 222, ilikuwa imekuja kushusha kontena 1118 kwa ajili ya upakiaji wa korosho.
Kwa upande wa meli ya korosho nadhani mmeona ile meli inapakia korosho tani 22,000 kwenda nchi ya Vietnam. Ni meli nadhani ni ya mwisho kwa zile korosho za ambazo zimeuzwa na serikali. Kwa hiyo kwa sasa hivi imeshapakia tani kama 19,000, bado tani kama 19.9 kitu kama hicho, bado kama balance kama tani 2,000 na kitu ili zitimie tani 22,000. Kwa hiyo zinaondoka kwenda Vietnam.